Mema. Ni safari ambayo ilipelekea kutiwa saini makubaliano hasa upande wa biashara kati ya Kenya na Marekani. Lakini kando na mikataba hiyo, je, kuna manufaa yoyote ambayo yaliyoingizwa na wananchi wa kawaida? Agnes Penda na taarifa hiyo.
Bila shaka hukukosa kumwona dada huyu aliyepata fursa maalum ya kuketi na rais wa Marekani Barack Obama alipozuru Kenya mwaka jana. Kikao hicho kilikuwa cha kuzungumzia biashara yake.
My name is Judith Owigar and I'm the co-founder of AkiraChix.
Judith Owigar ni miongoni mwa wanabiashara wachanga ulimwenguni waliochaguliwa kushiriki kongamano la kibiashara lililohudhuriwa na rais wa Marekani Barack Obama.
And I'm working to nurture generations of women who use technology to impact their communities and create solutions.
Ni hapo ambapo neno AkiraChix lilitajwa kama shirika la kuwasaidia kina dada katika kujua jinsi ya kufanya biashara na kutumia teknolojia ya mawasiliano. Na mwaka mmoja baadaye ninakutana na mmoja waliofaidi, Olive Chao, akiwa kazini mwake.
Ukimalizia zinafanana hivi.
Ni msichana mdogo wa umri wa miaka 21 na tayari amefungua biashara yake.
Siku moja nikiwa ninaenda kanisani Consolata Shrine, receptionist na akaniita akaniambia kuna hizi barua zimeletwa na watu wanaitwa AkiraChix na wanatafuta wasichana wale wako interested na technology ama wamemaliza high school na hawana kitu ya kufanya.
Akiwa ametoka shule ya upili, na ni hapo alipopata mafunzo ya kibiashara yaliyomtaka aandike pendekezo la mchakato wa kibiashara, na ndipo wazo la kufanikisha biashara hiyo lilipozaliwa. Licha kwa kazi ya kutengeneza shanga alikuwa ameifanya tangu awe mtoto mdogo.
Kama business yangu, I get my orders and how I note down, I book keep my stock is I do it in my laptop na Excel. Hivyo labda singekuwa nimefunzwa kutumia laptop na how to actually operate it, labda ningekuwa ninatumia karatasi na pia kuprice, kwa sababu alikuwa anafunza kuhusu accounting na pia kuandika business plan. In case sahii ninataka usaidizi ni kifedha, capital, ninaweza andika proposal.
Olive hutengeneza bangili, pete za shanga na mikufu, bidhaa anazoziuzia wakazi wengi jijini. Masomo aliyopata kuhusu teknolojia pia yameisaidia biashara yake pakubwa. Ana kurasa maalum katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook anakouzia bidhaa zake.
So watu wakipendelea from hapo, pia WhatsApp unawatumia picha ya beads niko nazo, zote ziko na numbers, so anaweza amua nataka niandikiwe jina Jane na beads number 1 na utumie color black. Unaonyesha pia, kwa sababu kama ni normal SMSs kuexplainia mtu ni pink inafanana hivi na hivi ni ngumu.
Alisomea uhasibu na biashara, masomo anayosema yanamfaa pakubwa. Baada ya kongamano hilo na mwanzilishi wake kukaa sako kwa bako na Obama, manufaa yamekuwa yapi?
Inasaidia kwa sababu inaonyesha si it's not a training program yenye tu iko mahali, kwa sababu labda ungejulikana hivyo na ukienda job market kutafuta kazi na useme uko AkiraChix waamue hapana, hatuwajui.
Kufikia sasa wasichana 89 wamefuzu katika mpango huo na kuanzisha biashara zao. Agnes Penda, KTN Leo.